Nasema namuomba huyo waziri wa sheria kama atalisikia hili. Mimi nimechoka mahakama, nimechoka kutembea. Sasa bahati mbaya mama 2008 amefariki mamangu mimi. Alivyokufa mama, tumekaa siku hiyo mimi naiona notes inakuja. Sisi tuhame. Tuhame waniue. Yaani inaniuma sana. Siku nimezalilika sana babangu.
Pole sana.
Nimezalilika sana. Vimetupwa vitu. Baadaye mimi nakuja kukubali kutoka, mwanangu akaniambia mama, toka usije ukaumizwa.
Na ni shughuli gani unafanya sasa hapa?
Sina shughuli yoyote, zidi ya kutunzwa na wanangu tu, anachopata kidogo ananipa basi.
Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa Magomeni Kagera, kata ya Ndugumbi, kwenye mgogoro wa ardhi na nyumba kati ya Emmanuel Mbilinge pamoja na Juma Ali Kanyoni na Jamila Tamimu, tukio ambalo limezua taharuki kubwa na kutolewa vyombo ndani. Nini kimekuwa? Nini chanzo? Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu hapa hapa Global TV. Twende pamoja.
Mimi naitwa Jamila Tamimu.
Nini shida hapa nyumbani?
Shida ya hapa nyumbani sisi hapa kama mimi mama yangu mzazi ndio alinunua eneo hili. Na nani alonunulia hii hapa? Kanunua kibustani, kilikuwa na minazi, midizi, nini. Na foundation ndogo tu ambayo imeunganishwa na nyumba hii. Na mwenye nyumba alikuwa anakaa nyumba hii. Tumenunua mwaka 87. Na mama aliamua kujenga haraka haraka mpaka mwezi wa ngapi, kama nusu mwaka tu nyumba imeisha, tunaishi. Kufika 88 kwenye mwezi wa mwisho, mwishoni mwishoni tu huyu baba akaanza kuleta vurugu zake, anadai kwamba anamshtaki huyu Saidi Rashidi. Kwa nini Saidi Rashidi umeuza eneo ambalo umeniuzia na wakati sio? Saidi Rashidi akamwambia ili eneo sio lako, kwako ni huku nikokuuzia, huko nyuma huku nimemuuzia huyu bibi ambaye mama yangu anaitwa Mariam Ahmed. Basi yule bwana alivyoona vile, mama akaweka mafundi ili ajenge. Yule bwana akachukua miguu yake akavunja vunja matofali, wakataka kupigana na Saidi Rashidi. Kwa nini wewe mkorofi? Alivyoona vile bwana akakimbilia polisi kwenda kuwaeleza kwamba sijui nini. Polisi urafiki walivyokuja hapa kuangalia eneo la tukio, akamwambia mnagombania nini? Mbona hili eneo linaonekana wazi? Huyu sasa atatokea wapi na hapa ndio kwake? Akaona akakimbilia, ndio akamfungulia kesi Saidi Rashidi. Wakawa wanalumbana wao na Saidi Rashidi, sisi tulikuwa tunaishi ndani tu. Mama yangu na familia yote tuko ndani mwetu tunaishi. Tumeishi yeye kesi na Saidi Rashidi. Sisi hajatuhusisha hata siku hii. Sasa bahati mbaya mama 2008 amefariki mamangu mimi. Alivyokufa mama, tumekaa siku hiyo mimi naiona notes inakuja. Sisi tuhame. Tuhame kwa vipi? Ikabidi mimi nihangaike tena kutafuta nini mawakili. Kipindi hicho kidogo nilikuwa alhamdulillah. Nitafuta wakili kasimama kwenye kesi ananisaidia. Sasa imekwenda imekwenda 2013 tukaonekana kwamba yeye hana kielelezo chochote cha kuonyesha kwamba hapa ni kwake. Sio vielelezo vyetu vimekizi. Kwa hiyo tukaambiwa kila mtu akae kwake. Yeye akae kwake, mimi kwangu, huyu bwana kwake. Hamna aliyeathirika, wote tumetoka Theto. Hamna kumlipa mwenzake fidia. Basi mimi nimeishi, tumekaa kaa tunaona mwenzetu amekata rufaa. 13 ule 14, 15 kwenye mwezi wa 9 tumeenda mahakamani. Huyu bwana kanyosha kidole anasema mimi namtoa huyu mama Jamila Tamimu.
Ambaye ni wewe.
Ehe, huyo Emmanuel Bilinge anasema kwamba mimi ananitoa kwenye kesi.
Kwa nini?
Akauliza sababu nini, akasema hivi nimeamua tu kumtoa. Mheshimiwa Shangu akamwambia wakili wangu Mzee Maamri, dai fidia kwa mteja wako, usikaamua kumtoa. Sawa, mimi toka 2015 sina kesi. Naishi kwa amani hapa ndani, najua mimi kesi sina. Kumbe mwenzetu anafufua vitu chini kwa chini. Anashtakiana na huyu huko bado ana hamu na mimi. Ilipofika mwezi wa pili mwaka huu, mwezi wa pili mwaka huu akaleta notes akabandika hapo. Mimi nimekaa hapa barazani kubandika hapo mimi mwezi wa 8. Sema he, jamani hiyo notes ya nini? Eneo ile ananiambia mimi, mama hata hilo eneo lako lote la Emmanuel Bilinge. Mimi nikamwambia hapana. Hii kesi mbona imeisha toka 2015? Mimi sina kesi na huyo. Akasema kwenye hiyo karatasi ya kuhamisheni chini ameandika, yani ameandika Juma Kanyoni Emmanuel Mbilinge na wengine kwa Kiingereza. Mimi nikauza wengine kina nani? Si wewe. Mwenyekiti ananiitikia mimi hivyo. Kwa hiyo kesi ndio ilipoanzia hapo. Mimi sasa
Na wakati anabandika hiyo oda ya kwamba mnapewa notice kwamba muondoke, mwenyekiti alikuwa anaona.
anaona alikuwepo.
Alikuwa anaona hii juzi juzi ndo amekataa.
Alikuwepo siku hiyo mwenyekiti.
Aha.
Basi mimi kwa sababu sina uwezo sasa hivi, walikuwa wananisaidia wengi wamekufa, muda umeshakuwa mwingi, mimi mwenyewe sina shughuli yoyote, watoto wangu ndio hivyo hawajiwezi. Nikaamua kwenda Taula kwa wanawake wanakusaidiwa kule Bungoni. Nilipoenda Taula nikawaelezea, wakanielewa, wakaanza kunisaidia. Andikia karatasi tunapeleka, tukipeleka yule mheshimiwa na sasa mguu ndio huu kutuhamisha sisi. Mwenzetu anafurahi tu. We bwana umesoma wapi wewe? We bwana ukweli unayaweza. Sisi tunakaa tunaangalia tu, tukasema hapa sio bure. Yeye kina wakosti kwa sababu hamna wakili wa kufika mahakamani. Mawakili anatakiwa afike mahakamani. Kila mawakili wa kuandika kuna hoja za papo kwa papo, anashindwa kujibu. Kwa hiyo tafuteni wakili. Ndugu zangu, nimejichanga changa, nimepata viela kidogo, nimeweka wakili. Wakili wenyewe nimemlipa, lakini bado. Ndio hivyo sasa hivi kesi iko mahakamani, lakini hatuna imani na mwenzetu kwa sababu mwenzetu ana mkono wa hela, pia kuna mtu yuko nyuma yake anamsaidia ili apate ili eneo waweke sheli ya mafuta hapa. Kwa hiyo sisi hatuna amani, sina raha, sina furaha. Hao mabloka siku walivyokuja babangu, yani wamediriki kuingia ndani, nilikuwa nafua. Mama habari, nikamwambia mzuri. Mnajua kuna noti ya tarehe fulani ilikuwa hivi, mnatakiwa muhame. Nikamwambia mbona sisi hatuna habari hiyo? Na kesi iko mahakamani leo tarehe 15 watu wako mahakamani, mwenzangu ameenda, mimi naumwa. Kwa hiyo mimi ninachofahamu leo kuna kesi mahakamani. Hiyo kesi yenu mtajua wenyewe, kesi yetu tunafuata oda ya mwaka 92. 92 mpaka leo miaka mingapi? Mwaka 92 hukumu imetoka. Mwaka 92 hukumu imetoka, leo mwaka wangapi? Mimi watoto niliowazaa miaka hiyo sasa hivi wameshakuwa watu wazima. Mimi mwenyewe sijiwezi, miguu mibovu. Nikaambia sawa, mimi nikawa naitikia tu sawa. Wakaingia ndani, wakawaambia wapangaji na mpangaji mmoja, wewe achana na huyu mama, toa vitu vyako. Akasema mimi nitatoaje vitu? Mimi nikamwambia mimi sitoki. Mimi sitoki hapa kwangu. Utatoka mapolisi hao. Mama utatoka. Nikasema mimi sitoki. Huyu akiwa amepigiwa simu achukue hata bodaboda, achukue na stop order, akimbize hapa ili tuwastopishe hilo zoezi. Huyu anakuja na bodaboda njiani huku kwako ameshamaliza shughuli yote akiwa hayupo. Mimi kwangu ndo amenikuta. Mimi nikasema mimi ndani sitoki. Wakaingia sebuleni kwangu wakatoa toa peku tupa tupa oma, wakatoa nje. Nikasema mimi ndani kwangu sitoki. Nimebisha. Akaambia huyu mama anatutania. Aitwe askari wa kike. Akiitwa askari wa kike ndo atamtoa huyu, asije kusema tumefanya kitu kibaya. Nikamwambia wewe umeshika silaha. Si umeniwekea hapa ni uwe. Watu wamejaa hapa, barabara yote tumefunga. Maaskari wako wanane wote wana mpaka mabomu ya machozi wamevaa.
Pole.
Watu Mama Tina, watu majirani zangu, Mama Tina toka. Nikamwambia mimi sitoki. Waniue. Waniue. Yaani inaniuma sana. Siku nimezalilika sana babangu.
Pole sana.
Nimezalilika sana. Vimetupwa vitu. Baadaye mimi nakuja kukubali kutoka, mwanangu akaniambia mama, toka usije ukaumizwa. Nikasema mimi nataka waniue. Mimi sitaki, sasa nina faida gani duniani? Mama Samia mwenyewe ndo mwanamke mwenzetu, sisi tunazalilika hivi. Mimi na umri huu baba niende wapi? Na umri uliokwenda nao niende wapi? Hapo ndani mavitanda yamevunjika, kila kitu kimevunjika, vitu vimepotea, vinguo vyangu vilikuwa vimebebwa, mateja nao wamewahi wameondoka navyo. Sasa mimi hapa nasema hii Tanzania, mimi nimewambia pepe, hii Tanzania mimi mkimbizi. Mimi mkimbizi, mimi sio Mtanzania. Ingekuwa mimi Mtanzania mngenionea huruma, na umri huu mimi niende wapi vijukuu kama hivi? Kwa hiyo ndio alotukuta hapa.
Pole sana.
Ndio hayo maisha yetu hivyo, kesi iko mahakamani, lakini siamini bado mahakama kwa sababu nimeshapita mahakama nyingi na ushindi ninao. Bado naambiwa kesi inaendelea. Itaendelea mpaka naingia kaburini hiyo kesi. Mpaka kaburini itanifuata kwa sababu nimeshakaa kwenye kesi siku nyingi. Na sasa hivi sina uwezo, hata miguu sina, pressure kila siku.
Na tangu muitwe mahakamani sasa kesi ishaanza kusikilizwa au ndo bado mmeitwa mmepangiwa tarehe?
Ndio sasa hivi tumeitwa, tumepangiwa tarehe 22.
Ndio inaanza kusikilizwa.
Mwezi huu wa 5 tumeambiwa tutafute wakili, sio wale wa Taula.
Sawa. Tukumbushe jina lako mama.
Mimi naitwa Jamila Tamimu.
Na ni mama wa watoto wangapi?
Mimi mama watoto 4 na wajukuu 8.
Na ni shughuli gani unafanya sasa hapa?
Sina shughuli yoyote zaidi ya kutunzwa na wanangu tu, wanachopata kidogo wananipa basi.
Pole sana.
Ndo nasema namuomba huyo waziri wa sheria kama atalisikia hili. Mimi nimechoka mahakama, nimechoka kutembea. Mimi sasa hivi sina miguu babangu. Makufuli hayo hapo walovunga kwenye milango yote. Tumefanya kuvunja tu tumeingia ndani. Sasa haya ni maisha kweli? Mimi sio Mtanzania labda.
Makufuli waliovunja kwenye milango ni haya hapa. Kwa hiyo walikuta watu wamefunga na wakavunja na kuingia moja kwa moja.
Yani wao ndo wametufungia sisi nje. Tukalala hapa nje siku mbili. Milango yote wamefunga. Kwa hiyo maisha yetu kusema kweli hatuna amani, amani haipo.
Na vipi walikuja na mwenyekiti siku ambayo walikuja kuvunja na kuwatoa?
Na mwenyekiti hawakuja na mwenyekiti. Maaskari walikuja kwa nguvu ya pesa. Yaani moja kwa moja unajua wamekula kitu. Maanake walikuwa wako imara kwa lolote. Walikuwa wanangoja wananchi walishafika hapa. Jamani vipi wanauza nini? Wamevaa mpaka mabomu. Askari wanane. Huyo mwanamke, bonge la mwanamke, alivyoniona mimi na umri wangu, kusema kweli siwezi nikamuongopea. Ameniomba tu mama toka, nikamwambia mimi sitoki. Nitoke niende wapi? Hivi mimi umri huu nikienda chooni kwenye mpaka niweke ndoo nijisaidie. Mimi naweza kwenda kukaa nyumba ya nani? Nikamwambia mimi ni uweni tu. Ndio maisha yangu hayo babangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.